Kuna issue ambayo ilitrendi sana juzi kati nchini Nigeria kuhusiana na masuala mazima ya pombe feki. Alikuwa ni Buju yule msanii wa muziki, alisema kwamba tumekuwa tukienda kwenye sehemu za starehe tunanunua pombe kwa bei kubwa sana, lakini mwisho wa siku hizo pombe sio OG. Kama natoa pesa yangu nyingi basi niuzie pombe original, siniuzie pombe feki. Sasa hii kitu imefika kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Young Dee, Young Dar es Salaam, ambaye yeye amewaweka watu aware kwamba kuweni makini sana, kwa sababu kumekuwa kuna viwanda bubu ambavyo vinatengeneza pombe feki. Yes, una ball mwenyewe na Hennessy, kumbe Hennessy sio original unaokunywa wewe, na umelipa pesa ya Hennessy original. So anasema kwamba watu wawe makini sana, kwa sababu mwisho wa siku matatizo ya figo yamekuwa ni mengi sana na yanatokana na watu kutumia vitu hivi feki. Yes, na ni kweli masuala ya figo, matatizo ya figo nini na nini yamekuwa yakiongezeka sana nchini Tanzania. Young Dee ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwanangu, mnaopiga mitungi hapo Bongo, kuweni makini. Kuna pombe nyingi sana feki. Wakati na miliki baa nilipata shida sana kugundua ipi original ipi feki. Wagonjwa wa figo wamezidi sana hii miaka miwili. Kuna viwanda bubu vingi sana hapo mjini. #beware. So huo ni ujumbe ambao ameandika Young Dee kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameandika kupitia Twitter huko, ameshare pia kwenye upande mzima wa Instagram. So kuwa makini sana unapokunywa pombe. Mwisho wa siku unaweza kujikuta umetoa pombe, umetoa pesa nyingi sana kwa madai kwamba unapata kitu OG na una ball kabisa nini, unaringa, lakini kumbe mwisho wa siku umepewa pombe feki. Nafikiri pia serikali itafuatilia hili, ni kitu sensitive sana kwa sababu kinasababisha matatizo mengi na matatizo makubwa sana kwa Watanzania, na ni kitu ambacho hakiruhusiwi kuduplicate pombe au product ya mtu yoyote ile. So drop comment yako. Wewe ushawahi kuface umenunua pombe alafu mwisho wa siku ugundua kwamba hii pombe ni fake? Drop comment hapa chini. Mimi naitwa Ricky, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Bye bye.